Tena mtazamaji, na asante sana kuendelea kwa nasi. Wito umetolewa kwa wazazi kutoruhusu wanao wenye umri mdogo kumiliki rununu ili kuwaepusha na visa vinavyoweza kuathiri masomo yao na hata maisha yao kwa ujumla. Alex Wekesa na mengi zaidi.
Akizungumza wakati wa hafla ya kuwaombea watahiniwa mwaka huu wa mtihani wa KPSEA, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Bungoma DEB Tobias Khisa amesema kuwa kumruhusu mtoto ambaye ni mwanafunzi wa umri mdogo kumbatia simu za mkono inaweza kuathiri tabia yake, na hivyo akiwaonya wazazi kuweka mpaka katika matumizi ya simu kwa watoto hasa shule zinapokaribia kufungwa kwa ajili ya likizo ndefu ya mwezi Disemba.
Wazazi pia wasipatie watoto sana maneno ya simu ambayo wanajifunza vitu vingi ambazo hazina maana kwa wakati huu kwa watoto wetu. Watoto watumie simu only when it is very necessary, lakini sio kwamba kila mtoto kila wakati au kwa simu na wajifunze maneno mabaya.
Vilevile amesema pana haja wazazi kuwajibikia vilivyo malezi wanao ili kuepusha dhidi ya visa vinavyoweza kuathiri maisha yao ya baadaye.
Sisi kama walimu tumefanya yetu. Wazazi watunze watoto wao vizuri katika hii likizo ya Disemba ili Januari ikifika au watoto wajiunge na junior secondary school kwa amani. Itakuwa vibaya sana mtoto kufanya bidii amalize grade 6 na mwaka ukianza asiwe kwa nafasi ya kujiunga na junior secondary kwa sababu ya mimba za mapema.
Wakati huo huo, Khisa ametoa changamoto kwa serikali kupitia idara husika kuwapa msaada wa basi la shule ili kurahisisha shughuli za usafiri hasa kwa wanafunzi wakati wa ziara za masomo na pia wakati wa michezo.
Tunaomba school bus. Tunaomba school bus kama tunaweza kuwa nayo, wanafunzi wetu wanapenda michezo kwa kupitia CBC na pia watakuwa wanaenda nje wakati wanaenda field studies wakifika junior 9 tutumie.
Nikiripoti kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.